Anza kliniki mapema kwa ajili ya afya yako na afya ya mtoto wako. Leo tungependa kuzungumzia kuhusu presha kwa mama wajawazito. Hili ni tatizo kubwa linalotuzunguka katika jamii yetu, hususan kwa kipindi hichi. Wamama wengi wanapoteza maisha yao na vile vile wanapoteza watoto wao kwa sababu ya presha katika ujauzito. Na hili linaweza kuepukika endapo mama atakuwa anahudhuria clinic kama inavyotakiwa, akianza clinic mapema na kufuatiliwa na kupimwa pressure na pia wakapimwa mkojo kwa kila kipindi ambacho anahudhuria clinic. Mara nyingi pressure inaweza kugundulikana pale inapoanza kuwa kubwa kuanzia 140 na 90 au zaidi, na mama anaweza kuwa na pressure zaidi ya hapo na akawa na dalili mbalimbali. Kwa mfano, anaweza kuwa anaumwa na kichwa sana, mwingine anaweza kuwa akawa haoni vizuri, mwingine anapata kuvimba miguu. Kawaida ya katika ujauzito anavimba miguu, lakini kwa wenye presha miguu inavimba zaidi na anaweza akavimba uso au hata mwili mzima. Na wengine vile vile wanaweza wakapata maumivu makali katika upande wao wa tumbo wa kulia juu. Kwa hivyo mtu anapoona dalili kama hizi anatakiwa ahudhurie hospitali au kliniki iliyokuwa karibu naye kwa sababu ya kuepuka athari mbalimbali. Kama tunavyoelewa, presha katika ujauzito ina athari mbalimbali kwa mama mwenyewe na kwa mtoto. Tukianzia kwa mtoto, mtoto anaweza asikue vizuri. Vile vile tunaweza kupata mtoto anaweza kufariki kutokana na ile presha kubwa. Kwa mama, mama anaweza akapata tatizo mbalimbali. Kwa mfano, mama anaweza kuathirika figo lake, ini lake linaweza kuathirika. Anaweza vile vile akapata kiharusi kwa sababu ya presha kubwa, na vile vile inaweza kuathiri damu yake isiweze kuganda, na endapo akajifungua akaweza kutoka damu nyingi zaidi. Kwa hivyo ili kuepuka athari nyingi ambazo zinaweza kutokea kwa mama na wajawazito, tunashauri wajawazito wote wahudhurie kliniki mapema, wahakikishe wanapima presha zao kila kipindi ambacho wanahudhuria kliniki, na vile vile wapimwe mkojo ambao mara nyingi tunaangalia protein kwenye huo mkojo ili kuweze kujua kama ana tatizo la presha.